Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha baada ya Maimartha bwana kuwa amekuja na hii taarifa ya kwamba Priscilla na Paula wamefanya surgery ya kuondoa matumbo baada ya kujifungua. Kwamba inasemekana kwa kibongobongo hapa Tanzania Priscilla na Paula ndio mastaa wadogo wa kike ambao wamefanya surgery ya kupunguza matumbo baada ya kujifungua. Na Maimartha bwana baada ya kuwa sasa amekuja na hiyo taarifa, watu bwana hapa kiukweli maoni ya watu ni mengi. Wengi wanamtetea Paula na kusema Priscilla inawezekana ikawa ni kweli amefanya surgery ya kupunguza tumbo baada ya kujifungua, lakini Paula watu wanasema hapana. Leo huyu hapa anasema hii ni kweli kabisa, Paula akafanya surgery. Huyu akaja akasema ulikuwepo? Anasema huwa unalala saa ngapi Maimartha? Huyu akaja akasema na wewe kafanye au wewe sio star. Huyu akasema kwa hiyo kama akapasua si la kwake, wewe na kuhusu nini Maimartha? Sasa kama Priscilla kafanya, mbona ana tumbo kubwa vile? Mpaka juzi alivyokuwa Kenya, wa Nigeria wanapiga kelele na ana mimba nyingine, tumbo ni kubwa sana, mpaka kuna baadhi ya mashabiki wanamshambulia kuwa aanze mazoezi. Vipi? Huyu akaja akasema na wewe ndio mama mzee ulienda kufanya upasuaji, anasema wa kupunguza tumbo ili uonekane kijana. Maimartha anasema Paula hapana, hajafanya upasuaji, labda Priscilla. Huyu akaja akasema kwamba lakini si umefanya surgery na wewe Maimartha. Huyu akasema kwamba Maimartha, kwa nini usiseme mabinti wawili wadogo maarufu waliofanikiwa, ungepungukiwa na nini? Huyu anasema tuone mambo kwa ushahidi, hizo safari za upasuaji tuzione Maimartha kama kweli wamefanya. Huyu akaja akasema kwamba huo ni uongo bwana. Huyu akaja akasema ni kujiletea tu matatizo. Mbona hujapata taarifa ya Chadi Talent kapata ajali, yupo Muhimbili na TX Dula anaendelea vizuri. Ni kuongea tu mambo ya Paula na tumbo lake. Anasema mbona useme anaendelea na mazoezi. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, na wewe ndo unayeongoza kwa kutoa habari za uongo. Anasema Paula tangu lini kafanya surgery? Labda huyo Priscilla wenu. Kumbe watu jamani wakionekana pamoja ni marafiki. Sababu Maimartha amesema kuwa Paula na Priscilla ni marafiki ambao mara kadhaa wameonekana wakiwa pamoja. Sasa huyu hapa anauliza kumbe watu wakionekana tu pamoja ni marafiki? Kuna urafiki na kufahamiana eh? Na kuna urafiki na kusapotiana. Haya. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema huyo Paula kapunguza lini tumbo? Acha unafiki bwana. Nikishajua ni wewe umeposti, hata kama ni kweli waga siamini kabisa. Damai na wewe muda mwingine unatuongopea sana bwana. Huyu akaja akasema Maimartha jamani, sasa ndo nini hiki jamani? Anasema walipasuliwa ili kutoa watoto sio utumbo. Maimartha we ni kiboko, achana na watoto wa wenyewe. Anasema waache watoto wa watu bwana. Paula Daile anakunywa smooth kwa video zake na masaladi kibao, eti leo kafanya surgery. Huyu anasema kwamba kashaanza kuonea wivu watoto Maimartha. Maimartha wana anasema unapenda sana beef wewe. Huyu akaja akasema kuwa Maimartha wewe kweli ni kiboko. Huyu anasema Maimartha hapana, mimi nakataa, Paula hajafanya surgery. Huyu anasema Paula bado sana ise, bado sana. Kwa sababu kwamba lijishangazi hili la ovyo sana. Huyu akaja akasema kunywa maji ya kutosha Maimartha. Huyu anasema kwamba upasuliwe uwe na tumbo zuri hivyo, uone mitumbo ya waliopasuliwa yalivyo mabaya. So watu wanasema kuwa hii inatokana na daktari, kwamba watu wanatolea mfano kina Kim Kardashian kwamba wao bwana mbona wamefanya masaji lakini huwezi kuona hata scar, huwezi kuona kovu kwenye mwili wao. Tofauti na madaktari ambao ni cheap kama ambao wamefanya kwa kina Gigy Money. Tunasema Gigy Money, kina Lulu Diva, fanya kwa madaktari cheap. Ndio maana matumbo yao kidogo yanaonekana kama hayako sawa. Unaona bwana, kama kidogo yana shake shake. Makovu mengi, tumbo halijakaa sawa na nini. Uyakasa pia kwamba unawachokoza wa Nigeria wewe Maimartha wewe. Unawachokoza wa Nigeria wewe Maimartha wewe. Mwingine anasema Umeona hawa ni mabinti wadogo, tumbo lina jirudi automatically tu baada ya kujifungua. Hamna cha upasuaji wala nini. Kwanza wazuri wenyewe wako natural, hawana heka heka za wahenga kutwa kucha kuangaisha miili yao. Hawa sidhani kama wame. So hapa watu wanabishana kuhusiana na hii habari ambayo Maimartha kaileta kuwa Paula na Priscilla ndio mastaa wadogo wa kike ambao wamefanya surgery hapa Tanzania. Ukiona tu Maimartha kaposti alafu haongei, jua hana uhakika na anachokisema. Maimartha akaja akamjibu huyo kwa kumwambia nina uhakika my dear. Na huyu akaja akasema anavyohangaika na diet jamani, alafu unasema hivyo kweli? Huyu akaja akasema kwamba na wewe ndo star kikongwe zaidi uliyeongeza shepo Maimartha. Huyu akaja akasema Maimartha wewe akili yako bwana du. Maimartha leo mbona kimya kimya, hatujakuzoea hivyo bwana, ongea. Siwezi fanya majaribio na mwili wangu jamani, hata siku moja. Mimi kwa bau, lakini hapa ilikuwa inaonyesha kwa Paula. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema upasuliwe uwe na tumbo zuri hivyo huoni mitumbo walionayo waliopasuliwa ni mabaya kweli kweli. Mwangalie Gigy Money. Huyu akaja akasema it depend dear na daktari aliyekufanyia upasuaji. Mfano daktari wa Sishikiki ni mzuri. Waliofanya huko hawana matumbo kama ya kina Gigi. Huyu akaja akasema kwamba njoo nikupe madaktari wazuri bingwa kabisa kutoka India. Huyu akasema kwamba akili ndogo inategemea na daktari. Ushawahi ona Kardashian hata akiwa na scar, yani mabaka yale, makovu. Huyu akaja akasema siku hizi wananyonywa mafuta upasuaji wa kizamani na huwezi ona hata tobo, sio kama zamani. Huyu akaja akasema kumbe mbona wengine jamani matumbo yao yanakuwa mabaya. Gigy Money Luludiva. Huyu akaja akasema kuwa kwani Damai umeolewa? Mbona ilikuwa ni usiku sana. Huyu akaja akasema kuwa kwa Priscilla nakubali, lakini kwa Paula sina uhakika. Hawatazaa tena Damai. Anasema nimeuliza swali. Huyu akaja akasema kwamba wanazaa, mbona Munalove alifanya surgery na amezaa? Mbona Munalove alifanya surgery na amezaa?